We are here at Hakuna Shida Agriculture, which is a farm from the owners from the Netherlands, that's me. And we had quite a big problem because over here the water from the road, it all come down over here and always make big damage. So what we hired a consultant and we talked about how we could solve this. And in this way we make the problem is the solution. Because now we can gather the water and direct it into our rice fields. Over here will be fruit trees, and then you can see through, and this all will be rice fields. So in this way we make optimal use of the water, which first was a challenge and a problem, but now it has turned out to be perfect solution for our crops.
Lakini kiukweli sio jambo la kawaida. Na hakuna zawadi ambayo tungepewa sisi ikadumu kwenye akili zetu kuliko elimu. Huyu angekuja hapa akatoa ofa siku aliyofika ile angekupeni 100,000 moja au milioni 1 moja. Kutoka siku ile mpaka leo hamna mwenye hela. Tayari tushamaliza kwa kutumia. Lakini tuliochukua hapa tunaenda kuyafanyia kazi milele. Kosa la elimu haina faida pale usipoifanyia kazi. Kwa hiyo mimi kuna sihini sana ambao mmebahatika katika mafunzo haya, ili tuone faida ya ile elimu basi tukaifanyie kazi. Kuna watu wanalima hawana elimu wala hawajui atafanya nini na nini, lakini juhudi yake ya nguvu tu inamfikisha mahala, lakini elimu ndio itamfikisha mahala mbele zaidi. Mimi nimefurahi nilipofika hapa, nimekuta pia mmefundisha namna ya kutengeneza mbolea. Mimi nataka nikwambieni kitu kimoja, tunaamini watu wa Mafia kwamba tukitumia mbolea ardhi tunaiua, ndio imani yetu tunaotumia. Lakini imani hii walikuwa nayo Mbeya, walikuwa nayo Morogoro, imani hii walikuwa nayo kote, ambao sasa hivi wanakuja kutuuzia mchele. Ukikuta mchele madukani watoka huko, walikuwa na imani kama hii, hawakuwa na uwezo wa kuvuna mchele kuja kutuuzia sisi. Lakini sasa hivi kwa sababu wameelewa faida ya mbolea, sehemu ambayo unavuna wewe sasa hivi viroba viwili, ile ile ukitumia mbolea unavuna viroba 10. Na ndio maana anapata ziada ya kula yao na nyingine wakaituletea sisi kutuuzia. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vya faida na vya kuzingatia ni hii elimu tuliyopewa pia ya kutumia mbolea. Mimi nawaombeni sana, twende tukaitumie elimu hii kwa faida na iwe faida ya kudumu kwetu. Na mimi nishukuru kupitia kwa Robert, ana uwezo wa kutuongezea mafunzo baada ya kuona ile juhudi yetu. Maana ni mtu ambaye nimemuona kwamba anaangalia hatua tuliyopiga. Kama tutaifanyia kazi kwa vitendo haya, hii ni fursa imeanza. Mimi siamini kabisa kama mtu anapenda mwanafunzi wake amuone kaishia hapa. Kila mtu anatamani mwanafunzi wake amuone kaenda hatua. Lakini katika nyinyi inawezekana wengine mkaishia njiani. Wale ambao watafanya vitendo mkaja mkashtuka wameungwa mkono katika jambo jingine katika juhudi za kulima. Kama angelitangaza leo na kuungeni mkono moja kwa moja, kila mtu nampa shilingi 100,000 moja ndiye akalime huko, isingekuwa na faida. Lakini kwanza papiketu panachujwa, wenyewe mtajichuja. Wale ambao watazingatia haya nawaambia, wakayafanyia kazi, maana bado wanayo fursa kubwa ya kuungwa mkono na Bwana Robert na kampuni yake hii. Hii imekuja kwa maslahi yetu sisi. Na mimi naamini kabisa katika kata yetu ya Kanga tungekuwa na wawekezaji watatu wanne kama Robert, mambo yetu mengi sana yangekaa sawa. Mambo ya kijamii, hata huduma za shule, za maeneo mengi yangekaa sawa. Kwa hiyo kuna sihini jamani, tukalifanyie jambo hili kwa vitendo na tuwe na imani kabisa, na pale tunapokwama turudi hapa kwa mwalimu wetu ili tuombe ile fursa. Sasa utakaporudi umelima, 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 Robert kaingia, umemwita bwana, nijaze, hebu nipe Robert akanitembelee. Anamtembeza kwenye shamba lako, anazunguka, anaangalia namna ulivyopambana. Unaambia bwana, nimekwama hapa sasa, nahitaji maji lakini mimi sina uwezo wa tenki. Yeye anajua wewe unataka kufanya jambo. Lakini leo tunatamani sisi, yani natamani mimi poli kama hilo tunavyotamani sisi wa Tanzania, anataka kuja kuishi mtu hapo. Basi natamani maji yatangulie hapo, umeme utangulie hapo, yeye ndio aje avunje poli. Kila kitu kipo. Jambo ambalo haliwezekani popote duniani.
Mimi naitwa Nyemba, ni afisa kilimo. Nilikuwa kwenye zoezi hili la wakulima wetu ambao walikuwa wanafanya mafunzo hapa kwa takriban siku 10 ambao limeandaliwa na ndugu yetu huyu hapa Robert na marafiki zake. Hili zoezi ni zuri sana ambao walikuwa wameleta wakulima mfano wa kuwafundisha mambo mengi ya kilimo. Japokuwa limeenda vizuri na ni zuri sana kwa sababu walikuwa na mafunzo mengi ambayo walikuwa wanafanyiwa Wamefundishwa namna ya kudhibiti mmomonyoko katika shamba, wamefundishwa namna ya kulima kwa faida, lakini wamefundishwa kutengeneza mbolea ya mboji, wamefundishwa namna ya kutengeneza chakula cha kuku. Kuna chakula cha kuku ambacho kinatokana na wadudu aina ya funza fulani ambao wana protini sana na mambo mengine mengi. Wamefundishwa mambo mazuri sana kusema kweli. Ingawaje hapo ninapenda nisemee tu kwa wananchi wa Mafia na hasa vijana na wakulima, huyu bwana au haya mafunzo yaliagizwa, yalikuwa wazi kila mtu aje kwa kutokana wananchi wa kata ya Kanga, kwa maana ya Bweni na Kanga yenyewe, lakini wamejitokeza watu wachache sana, chini kabisa ya kiwango ambacho wao walitegemea. Kwa hiyo niombe na nishauri, yanapojitokeza mambo kama haya, wananchi wao wamejitokeza kwa wingi, hasa vijana.
Ndani ya siku hizi 10 tumepata mambo mengi sana. Tumepata kujua ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaitumia ardhi yetu ya Kanga na Bweni kuwa mfano bora kwa ajili ya kisiwa chetu cha Mafia na kuweza kuendana sawa na uoto wa asili. Hilo ni jambo ambalo tulikuwa hatulijui, hivi leo tumelijua. Sasa hivi tumejua ni jinsi gani ambavyo tunaweza kukabiliana na mimomonyoko ya udongo kwa kupunguza kasi ya maji kwa kutumia miundombinu na elimu ambayo tumejifunza hapa darasani. Tumepata kujifunza mambo mengi hata huko katika mashamba yetu, jinsi gani tunaweza kuzuia maji na yakatusaidia kwa kupanda minazi, kupanda migomba na mazao mbalimbali. Tumejifunza mambo mengi sana, tunashukuru. Tumeweza kujua jinsi gani pia hata hii ardhi tunaweza tukaiboresha kwa kupanda mazao yanayozalisha nitrogen kwa wingi ambayo itasababisha ardhi iwe bora na itatusaidia kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi cha baadaye. Kwa kweli, kwa haya machache itoshe kusema tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya, na sisi tunaahidi kwa umoja wetu huu tulio nao tutahakikisha tunaifanyia kazi hile jambo ambalo mmetuletea sisi.
Jina naitwa Teresia Petro, nimetoka Kanga, kijiji cha Kanga na kitongoji cha Ngokwe. Nahamasisha wanawake wenzangu, ikitokea fursa kama hii naomba mjitokeze. Mimi ni mwanafunzi wa Permaculture ambaye nimejifunza mafunzo mengi. Nashukuru Mungu nimemaliza salama na naahidi nitayafanyia kazi. Namshukuru mwalimu wetu ambaye ni Rudo, katoka mbali kaja kutufundisha mambo mengi tushaelewa, na tunazidi kuendelea kujifunza pia.
Wanawake wenzetu wajitokeze kwa wingi ili tuje kujifunza permaculture, wasiache fursa kama hizi.
Kwa jina naitwa Ramadhani Atibu Juma, natokea kijiji cha Bweni. Nipo hapa kwa ajili ya kujifunza permaculture. Mwalimu amekuja kutufundisha, mnashukuru mwalimu. Tunashukuru pia viongozi wetu wa serikali ya kijiji kwa kutusapoti, kukusaidia mpaka leo hii tunahitimu kilichotuleta kikubwa, nashukuru. Na pia tunawaambia jamaa wote kwamba ikitokea fursa tujitahidi, mwenzetu katoka mbali kuleta fursa kijijini kwetu, tusiwe nyuma wala tusikae kubweteka.
Jina naitwa Jafari Saidi Ali, natokea Kanga Mafia, ni mwanafunzi wa Permaculture na pia natoa shukrani kwa walimu waliokuja kutufunza hii elimu ya permaculture, na waahidi wenzangu tusitegemee bahari, tubezi sana kwenye kilimo, tubezi kwenye mafunzo ya kilimo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia na atatufanyia wepesi kwenye mazingira yetu ya kilimo.
Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Jackson Mpanjile. Sisi ni wanafunzi wa Permaculture ambayo tumeanza mafunzo haya ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 5 na tumehitimu leo tarehe 30, tarehe 31 2024 mwezi wa 5. Kiukweli kwa upande wa kanda ya kaskazini katika kisiwa hiki, upande wa Kanga na Bweni ambao ni ukanda wa kaskazini mwa kisiwa cha Mafia, kwa mafunzo haya ni muhimu sana.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na washauri vijana, hii ni fursa mojawapo ya kujifunza mafunzo ya permaculture. Tumejifunza vilimo vingi vya uoto wa asili kwamba ni moja ya fursa, tusitegemee tu bahari. Mnavyoona kwa mabadiliko ya tabia nchi, sasa hivi bahari imekuwa kuna mabadiliko mengi kama mlivyoona upepo wa Hidaya. Lakini kwa ukiwa kwenye kilimo cha permaculture tumejifunza ufugaji wa kuku na tumejifunza kutengeneza mbolea za asili. Tumejifunza vile kutengeneza ya kuzalisha wadudu kupitia kama alivyotufundisha mwalimu wetu wa mafunzo wa permaculture ambaye ametokea Holland, ambao ameletwa na kampuni ya Mr. Robert, ambao katika eneo hili hamna shida, ndiyo aliyekuwa mwalimu wetu kiongozi akituongoza katika mafunzo mbalimbali, kututengenezea kwamba jinsi ya kuandaa kilimo hiki katika maeneo ya mporomoko, kwamba ukitumia mafunzo haya na ukahitimu vizuri, una uwezo eneo dogo ukazalisha, ukapanda migomba, ukapanda magimbi, ukapanda michaichai, na pia kwenye nako lile ukatenga vituo, ukagawa kwamba kituo kuanzia wewe kwako kunaitwa zoni namba 1, lakini tulijifunza paka zoni namba 5. Unawezekana ukafuga kuku watano wakaa kwenye eneo lako dogo, na pia ukakaa mfugaji wa mbuzi ukafuga na ukawagawa kituo kimoja baada ya kingine, na pile ukapanga jinsi ya kuweza kuwatembelea kwa eneo lako hilo ambalo linakuwa dogo, lakini vyote hivyo unaweza kufuga mbuzi wa maziwa ambao inaweza faida kwa kikundi chote cha permaculture ambao tumejifunza na mwalimu wetu Rudo aliyekuwa atufundisha permaculture.